Leo tumewapa heshima wanawake, tumempa heshima rais wa mpira Afrika, tumempa heshima Yanga bwana. Tamu nyie, acheni masiara, watu wanapiga mpira, unajua kibingwa utamu kwanza, mpira unatulia. Wewe watu wakinywa maji wanaweka, wanatoa pasi watoto, wala watoto wametulia. Mimi naomba GSM na mwakani endelee kutudhamini, aongeze mshahara wachezaji waendelee kucheza. Simba hawajui mpira kiukweli. Simba ni timu nzuri, ila leo walikutana na timu bora zaidi ya Afrika. Sisi ndio mabingwa wa kihistoria. Wamekutana na mabingwa wa kihistoria. Sikiliza, kitu walichofeli Simba kuja na matokeo uwanjani, wakujua kama wanakutana na watu waliokuwa bora zaidi. Antonio Nugaz alisema juzi, Simba wasije na matokeo uwanjani. Morrison bwana ni mtu bora sana. Yaani ukitaka kusema Morrison, yaani mimi ningekuwa nimeoa kusema kweli, ningekuwa nimeoa leo. Tulia wewe, ningekuwa nimeoa leo, ningempa Morrison mke wangu kwa leo tu, kwa furaha leo alionipa. Mimi leo nina furaha sana. Asanteni sana.
Babu, kwanza subiri kwanza.
Yes. Niseme tu moja.
Nilikuwa nauliza hivi.
Kwanza kabisa, huyu Bernard Morrison ni mtu mmoja hatari sana. Namuona siku ya kwanza Singida, nilimwagia hela zisipopungua milioni 1. Na leo tena kama angesogea hata kiwanja ningempa Kibaha. Ninasema hivi, hii ndo Yanga. Hata siku moja haijawahi kufeli. Mpira tumecheza siku zote, tunasemaga kwamba waamuzi ndio wanaotuangusha. Leo haki imetendeka. Angalia mpira uliochezwa. Kama mpira ulivyochezwa si chini ya Sevilla bali ni Barcelona ndio ilikuja hapa. Achana na makando kando. Mpira ni goli.
Janja janja hazifai.
Hamna shida.
Baada kwa mwingine bwana.
Nasemaje? Leo hii ndo tumedhihirisha kuwa Yanga ndo kila kitu. Kwa sababu hao kila kija rais hapa Simba lazima atobolewe. Na leo tumekuja kwa niaba. Hii leo angalia Donald Morrison. Morrison ni fundi, alikuwa anachukua tu kijiji. Leo na Simba wameona kabisa kuwa umekuja hawa marais kutoka huko mbali. Refa akawa umetulia, mpira umechezwa. Wao wenyewe umeona kama Yanga baba lao. Yaani leo ndo tulikuwa tumewakilishia kama hawa, hata kama wakichukua ushindi leo ndo tunawamaliza.
Sawa, asante. Basi naomba tuende upande wa pili basi tuongee na shabiki wa Simba. Na yeye baba, wewe una yapi ya kuongea kupitia mchezo wa leo?
Kwanza nimefurahia mchezo ambao tumeucheza, cha kwanza, lakini jambo la pili, mpira una matokeo matatu. Sawa, kuna kushinda, kushindwa na kudraw. Sawa? Lakini awali ya yote leo sinajulikana siku gani? Leo ni tarehe 8. Sawa? Sikukuu ya nani? Ya wanawake duniani. Haina haja ya kumkera mama. Mimi najua nimezaliwa kwa nani? Kwa Yanga. Huyu ni mama yangu. Sawa. Muache afurahi mama.
Sawa.
Mama yetu muache afurahi. Si hakuna shida kabisa. Umeelewa sijui? Huyu ni mama yangu, sikatai. Mama yangu siwezi kucheza naye kabisa. Naogopa radhi ya mama. Kwa hiyo muache mama afurahi. Hali halisi hii. Iangalie hii. This one. Hiyo ni hali halisi. Lakini kama unahitaji fundi wa mpira au mpira uliokuwa bora duniani, sio kwa Tanzania tu brother. Tunazungumzia duniani, sawa? Unaikuta hiyo timu ya Simba Sports Club, wao ndo wazee wa kusambaza upendo, sawa? Kama Barcelona.
Okay, nina swali kwako. Kwa siku ya leo sasa nini kimepelekea mpaka nyinyi kupoteza mchezo huu?
Kwanza ni msifu goalkeeper wa Yanga Taha Mnata.
Sawa sawa.
Nisiwe mwongo kabisa. Amefanya save nyingi sana.
Sawa.
Sawa brother. Huwezi ukaibeza Simba kwamba haija perform vizuri. Huwezi hata kidogo. Na ndio maana hakuna mtu wowote wa Simba aliyetoka akakasirika. Sawa brother. Kila mmoja ametoka amefurahi. Ameona kilichofanyika. Sawa kaka. Ule ni mpira, yale ndio matokeo ya mpira. Kiukweli kabisa ni matokeo ambayo yanakuwaga matokeo ya kikatili. Sawa brother. Kwa hiyo hatuwezi kukataa. Yaani hatuwezi kukataa matokeo ambayo tumeyapata. Lakini Luis leo mmemuona kazi aliyoifanya. Sawa, it's okay, hatukatai Morrison ameperform vizuri, lakini huwezi kusema au kaibeza Simba hata siku moja.
Bwana Blasa, mimi nina swali moja tu kwako.
Naam.
Mara nyingi sana mashabiki wa Simba wanapokuja uwanjani kucheza dhidi ya Yanga huwa wanakuja na matokeo yao mfukoni. Hata leo mashabiki wengi sana wa Simba tulivyofanya nao interview hapo mchana walikuwa wanasema wanampiga Yanga 3-0. Hata msemaji maarufu wa Tanzania Sunday Manara Aji ametamba sana na kuhakikishia mashabiki wa Simba leo hii Wanapata ushindi na waje kuujaza uwanja. Na pia alisema, je, sasa hivi yupo Spain. Endapo itatokea Simba itapoteza mchezo dhidi ya Yanga, atatembea kwa miguu kutoka Spain mpaka Tanzania. Unawaambia nini mashabiki wa Simba kwa kuja na matokeo mfukoni, na unawaambia nini Haji Manara sasa hivi?
Labda niseme kitu kimoja. Inawezekana wewe ndio unasema hivyo kwamba mashabiki wa Simba wanakuja na matokeo mfukoni, lakini siku zote mtu wowote ambaye anajiamini anapoingia uwanjani lazima ajiamini brother. Sawa. Nadhani mwenyewe umeona Yanga leo hii alikuwa ni robo tu ya uwanja.
Sio leo tu, hata mechi iliyopita.
Sio, umenielewa? Mechi zote Yanga hakuna chochote anachokifanya.
Ndio idadi ya mashabiki waliopo ndio hao hao.
Upande wa idadi ya mashabiki, Simba ina mashabiki wengi, sawa, ambao tunajitoa vizuri. Hatuna tatizo, tumekuja kumsupport Yanga, tunakubali matokeo tuliyoyapata kwa siku ya leo, lakini matokeo haya hayawezi kutufanya sisi tusije uwanjani. Sawa brother, tutaendelea kuja kama mimi binafsi, sawa. Mimi ni naweza nikasema natokea
Endelea basi.
natokea niko airport, sawa. Sawa, nasema hivi, sisi binafsi vijana wa airport, sawa, kila siku tutaendelea kuhamasishana kufika Taifa, kuangalia soka, iwe Taifa iwe popote ilipo Simba na sisi tupo, hatuna tatizo na matokeo tuliyoyapata. Haya ni matokeo ya kawaida kwenye mpira, sawa.
Blaza, namaliza.
Ni kweli hii ni dabi kubwa, sawa, na unapoizungumzia Simba, na ndio maana leo hii waandishi wa habari mnakuwa wengi, kwa sababu sio timu ndogo, sio timu ya mchezo brother. Sisi is Simba. Sawa brother. Yes. Subiri, subiri.
Blaza, namaliza na hili hapa.
Sawa.
Blaza, na swali kwako.
Sawa.
Ni bora ufungwe na Simba mechi zote mbili uchukue ubingwa, au ni bora ukose ubingwa umfunge Yanga?
Sisi tunachoangalia ni matokeo. Sawa brother. Kwa ufupi, hakuna timu yote ambayo inapenda kufungwa. Hata sisi hatujafurahia kama nilivyokuambia mwanzoni. Jibu langu la msingi ni kwamba hatujafurahia majibu ambayo tumeyapata kwenye mechi ya leo.
Mbona muda mrefu umesema umefurahi?
Sawa. Kweli kabisa tumefungwa, hatukatai, lakini kiwango chetu ni kizuri. Sawa, ni kiwango kikubwa sana.
Sema umefurahi lakini.
Acha mama zetu waendelee kufurahi, hata kama mimi naumia, lakini sina lingine.
Kwanza.
Simba.